Bila kupoteza muda, namwita Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo. Ajiandae Mheshimiwa Mwijage, ajiandae Mheshimiwa Edward Kisau.
Naibu Spika, asante sana kwa kunikaribisha. Wizara ya Kilimo kama ambavyo tumekuwa tunajadili hapa ina jukumu kubwa sana la kufanya uchumi wetu ukue kwa haraka, accelerated growth. Na huko tunako mijadala yetu ni kutayarisha Wizara ya Kilimo iweze kutoa mchango wa ukuaji wa uchumi wetu kitaifa utakaotufikisha 8% mpaka 10%. Kwa hiyo hii wizara ina jukumu la kutuhakikishia chakula kipo, ajira inapatikana, ustawi wa jamii na kuongeza pato la taifa. Wizara inakuja vizuri, kuna mabadiliko, kuna maboresho, kuna ubunifu. Sasa mimi napenda kusisitiza, ameongea waziri, lakini najaribu kuweka uzito wa mabadiliko na ubunifu anaofanya ili kilimo chetu kiweze kuwa na tija kubwa. Ni lazima kwanza tuwekeze kwa nguvu zote kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa kwenye mambo ya umwagiliaji, takwimu hata za kutoka FAO zinaonyesha kwamba mfano mahindi, ukitumia mvua tunayoitegemea kwa hekari moja, kwa hekta moja utavuna karibu tani 1 mpaka tani 2.7. Ukienda kwenye umwagiliaji ni kati ya tani 6 mpaka tani 9, na kule Namibia wameweza kuvuna mpaka tani 11. Mfano mwingine ni ngano walioongea wizara. Kwa mvua za kudra ya Mwenyezi Mungu unapata karibu tani 4 mpaka tani 5 kwa hekta moja. Lakini ukitumia kilimo cha umwagiliaji unaenda tani 8 mpaka tani 10. Kwa hiyo maboresho makubwa yaende kwenye umwagiliaji. Cha pili ni farm implements, zana za kilimo. Sasa hivi duniani kuna zana nyingi, nitachukua tu tractors. Duniani sasa hivi tuna trekta milioni 16. Hatujui Tanzania ziko ngapi. Nadhani wizara itajibu yenyewe. Lakini mfano mzuri wa Tanzania kuiga ni nchi ya India. Mwaka 1961 tunapata uhuru, kwa hekta 1000 India ilikuwa ina trekta 0.19. Kwa mwaka 2000 India hiyo hiyo kwa hekta 1000 walikuwa na tractors 9. Sasa hivi wana trekta 14 kwa hekari 1000. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ipige mahesabu na yenyewe kwa hekari zetu tunazolima tuna trekta ngapi. Na India ukichukua jimbo linalolima sana la Punjab, wao kwenye hekta 1000 wana trekta 82. Cha tatu ni matumizi ya mbolea ikiwemo samadi. Wataalamu wa kilimo na wakemia wamepiga hesabu, ukichukua tani moja ya mahindi ukalima ukaivuna, unachotoa ndani ya ardhi, unachopoteza ni kilogramu 25 za nitrogen, kilogramu 20 za potassium, kilogramu 5 za phosphorus. Kwa hiyo utumizi wa mbolea ni muhimu sana. Kwa hiyo hekari moja unapaswa kutumia mbolea ili urudishe urutubisho hiyo, unahitaji kilogramu 100 uongeze nitrogen, kilogramu 100 uongeze potassium oxide na kilogramu 280 uongeze phosphorus pentoxide. Haya ni mambo ya mbolea yanajulikana. Cha nne ni mbegu bora. Nimesikia waziri anaongea vizuri, na hii ni biashara kubwa sana duniani. Sasa hivi inagharimu karibu milioni dola za Marekani karibu milioni 70 biashara ya mbegu.
Kwa hiyo tuwekeze huko. Kwa hiyo sisi Musoma vijijini na mkoa wa Mara kwa ujumla tunaunga mkono hoja ya bajeti hii kwa sababu tuna mabonde 6 mkoa wa Mara yamewekwa kwenye bajeti, na mimi Musoma vijijini nina mabonde mawili, bonde la Bugwema, bonde la Suguti na Wanyere. Ninachoomba wale consultants waende haraka tuanze kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ninataka kusisitiza sasa umuhimu wa kilimo kama biashara kubwa duniani. Na mfano ni kwamba yani mahitaji ya chakula, global food demand projections, mwaka 2030 tutahitaji bilioni 10 za chakula tani. Mwaka 2050 tutahitaji bilioni 15. Sasa kwa hiyo kilimo ni biashara, na nachukua mifano ya mazao. La kwanza ni mahindi. Mahindi kwa mwaka 2021 wauzaji wakubwa namba 1 ni Marekani, amefanya biashara ya bilioni 18.8, na watatu Ukraine amefanya biashara ya bilioni 5.8, na mwaka jana makisio ni kwamba mahindi yatahitajika tani bilioni 1.075. Je, Tanzania tutauza? Kwa sasa hivi Afrika wazalishaji na wauzaji wakubwa ni Nigeria, South Africa, Egypt, Ethiopia. Kwa hiyo wizara ijitahidi angalau ifukuzane na Nigeria kuzalisha tani karibu milioni 35. Mfano mwingine wa biashara kubwa ya chakula duniani ni mpunga, rice au mchele ukishakobolewa. 50% ya watu duniani ambao sasa hivi ni bilioni 8 wanatumia mchele kama chakula kikuu kila siku. Na mwaka jana biashara ya mchele sasa umeshakobolewa, thamani yake ulikuwa karibu bilioni 300. Na wazalishaji wakubwa ni China. Mbali inazalisha lakini bado inanunua kutoka nje. Na kilimo chetu wizara itusaidie kwenye hekta moja, kama hatukupata mavuno mazuri tuvune kati ya tani 3 mpaka 6, lakini tukilima kwa uzuri zaidi tuvuke tani, tuzidi zaidi ya tani 10. Biashara nyingine kubwa duniani ya kilimo ya mazao ni ngano. Kwa sasa hivi tuko watu bilioni 8 duniani na bilioni 3 kila siku wanatumia ngano kama chakula. Biashara ya ngano ni kubwa. Mwaka 2020 ilikuwa ya dola bilioni 155, na inategemewa mwaka 2028 biashara ya ngano itafika dola bilioni 211. Kwa hiyo ni busara kubwa sana kwa wizara kuamua kufufua na kuwekeza kwenye kilimo cha ngano. Sasa hapa wapo wazalishaji wakubwa, mimi nitaka kuongelea wanunuaji wakubwa, na hapa ndio naomba sisi wa Tanzania tusikilize vizuri. Egypt ananunua karibu dola bilioni 5 kwa mwezi, Nigeria, Indonesia, China na Turkey karibu bilioni 3. Sasa hawa, Mheshimiwa Naibu Spika, Egypt tumewapa miradi hapa, China tumewapa miradi, Uturuki tumewapa miradi, kumbe wananunua ngano. Kwa hiyo na sisi tuwauzie ngano angalau turudishe rudishe kidogo. Zao jingine ni mihogo. Biashara ya mihogo mwaka jana imefika karibu tani milioni 280, na 70% ya mihogo duniani inazalishwa na nchi 5 tu: Nigeria, Brazil, Thailand, Indonesia na Congo. Nigeria inazalisha kwa mwaka tani milioni 60.
Sisi tuliombwa tupeleke mahindi nini mihogo China, hata tani milioni 1 tukupata. Nigeria inazalisha kwa ekari moja tani 16. Je, kilimo ambacho tunafanya mabadiliko, miogo tutazalisha kiasi hicho na kuvuka? Sasa wanunuzi wakubwa duniani wa miogo ni China. Hizi biashara za miogo, China inatumia dola bilioni 2.2, Marekani ya pili milioni 150, Japani ya tatu milioni 62. Kwa hiyo ndugu zangu, wizara, wekeni mkazo kwenye kilimo cha miogo, hata kule Musoma vijijini na wasubiri, kwa sababu wanunuzi wapo. Ninagusia maua sasa, biashara ya maua duniani, yaani maua yaliyokatwa yale duniani mwaka jana, hiyo biashara ukubwa wake ulikuwa wa bilioni 36.5. Mwaka 2027 biashara hiyo itafika karibu bilioni 45.5. Angalia wazalishaji wa maua wakubwa duniani. Wa kwanza suppliers Netherlands, wa pili Colombia, wa tatu Ecuador. Sasa
Asante Profesa, ya pili hiyo.
naibu spika, tena rafiki yangu, nimalizie tu Kenya. Unajua Kenya, naibu spika, Kenya ya nne inauza maua ya milioni 766. Ethiopia ya tano inauza maua milioni 235. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hata sisi maua lazima tushindane na Kenya na Ethiopia ili maua yawe ya biashara. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Charles Mwijage, jiandae Mheshimiwa Edward Kisau.
Nikushukuru Naibu Spika, na mimi nitajitahidi kuwasilisha kama Profesa Muhongo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza serikali kwa kutenga bajeti zaidi ya kilimo, lakini nisisitize kwamba pamoja na pesa hizi ziendane na kuongeza nguvu kazi yenye ujuzi mkubwa na uthubutu. Lakini naipongeza serikali kwa kuamua kutenga mabwawa 100. Kipekee bajeti hii imetaja irrigation kwenye Lake Victoria Basin ikiwemo Kagera na Muleba. Kwa misingi hiyo naunga mkono hoja. Zaidi kipekee ni miradi ile midogo midogo ya visima 150 kila halmashauri yakiwa na matenki ya irrigation kusudi kuwasaidia wananchi wadogo wadogo kutoka kwenye robo eka na nusu eka kuwapeleka kwenye eka mbili wakilenga mazao maalum kama maharage. Kwa msingi huo umewafikia wananchi, umewajumuisha, naunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi najikita kwenye coffee industry.